Okay, and now ladies and gentlemen, watumishi wa Mungu, mabibi na mabwana, we got a brand new song kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Niwaombe kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana, naomba tafadhali, kwa heshima, narudia, naomba tusimame, alafu tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Wana Feel Free Church, tafadhali tusimame kwa miguu yetu, alafu naomba tuchanganye mikono yetu miwili. Tunakwenda kurelease nyimbo mpya hapa katikati yetu. Hivyo basi ni vyema tukaonesha kwamba sisi sio watu wa mchezo mchezo, ni watu wa vibe, watu wa shangwe. Are we ready? Tuko tayari? Tuko tayari? Ladies and gentlemen, watoto wa Bishop Masanja Mkandamizaji, katikati yetu namleta kwenu Gift Mwamba. Piga makofi mengi na vigelegele. Yes. Alafu tutakwenda kurelease.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Binafsi namshukuru Mungu ambaye anaendelea kunipigania na kunipa neema ya kuwa hai hivi leo. Niliweza kuandaa wimbo huu ambao unaitwa Kifo cha Yesu. Ni maalum kabisa kwa ajili ya kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama wewe unaamini Mungu aliwahi kufanya kitu katika maisha yako, kama unaamini Mungu ameshawahi kukutendea muujiza, naomba tuimbe pamoja wimbo huu. Nimefanya video pia itapatikana YouTube. Unaweza ukasimama tukaimba pamoja wimbo huu. Haleluya! Nyosha mkono kama una amani asubuhi ya leo. Usisimame kwa sababu Gift amesimama. Simama usikilize kile ambacho nimekuandalia asubuhi ya leo. Kama unaamini Mungu ameshawahi kufanya kitu katika maisha yako, sikiliza ujumbe huu na utakwenda kubadili maisha yako asubuhi ya leo.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Studio.
Studio.
Unaweza ukapunga mkono namna hii kama unaamini Mungu amefanya kitu katika maisha yako asubuhi ya leo. Haleluya!
Pale Goligota kwenye mlima mrefu walikutundika Baba bila huruma, ukapata mateso kwenye msalaba. Hawakukusamehe, umesimama na sisi kwa dhambi zetu ukazibeba wewe Bwana Yesu, kwa mapendo yako, kwa upendo wako Baba, leo tunaishi. Asante. Wengine wasaliti walikusaliti, ila ukawasamehe, ukawasamehe Baba. Kifo cha Yesu, kifo chako Yesu kimetukomboa wengi ulimwenguni.
Hebu tuimbe wote.
Oh, kifo cha Baba, kifo chako Yesu kimetukomboa wengi duniani. Oh, kifo cha Baba, kifo chako Yesu kimetuponya na dhambi. Asante.
Haleluya! Mungu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Sikiliza ujumbe huu asubuhi ya leo na utakwenda kubadili maisha yako.
Leo niko madhabahuni na kuabudu sababu yako wewe Yesu. Ninapiga magoti mbele yako Baba, Msalabani ndio amemuweza, na wakampa na njia kwamba jiokoe mwenyewe. Wakahakikisha amekufa, akazikwa na akaweka na walinzi kulinda. Ikapita siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika mazingira hayo hayo ndio anafanya njia, anafufuka katika wafu, na njia hiyo inatuletea upatanisho sisi na Mungu. Kwa njia hiyo tunapokea wokovu. Inawezekana asiyekupenda anafurahia kuona unaaibika, wanachekelea kuona mambo yako yanavurugika. Nikuombe usiyatafakari hayo wanayosema, wala usiwaseme vibaya, bali kumbuka maneno ya Yesu akiwa katika hali hiyo. Yeye alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Oh, asante Yesu. Kifo cha Yesu, kifo chako Yesu kimetukomboa wengi ulimwenguni. Oh, kifo cha Baba, kifo chako Yesu kimetukomboa wengi duniani.
Aha.
Oh, kifo cha Baba,
Kifo cha Yesu msalabani.
kifo chako Yesu kimetuponya na dhambi. Asante.
Haleluya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Amen.
Yes.
Wimbo huu unapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Gift Mwamba na ukabarikiwe na wimbo mzuri pamoja na video. Hakika maisha yako hatobaki kama yalivyo. Barikiwe na Bwana.
Haleluya, anaitwa Gift Mwamba, japo alichapia.